Wuod Chula. Mimi nataka kusema hivi, nakaribisha Nuru sana, umeteseka sana Nuru sababu ya Raila.
Chula wapi? Chula gani?
Mimi nakusupport.
Endeni, enda.
Umefanya mzuri sana ndugu yangu.
Watalala njaa mtaona.
Umefanya mzuri sana ndugu yangu.
Wewe nani?
Uko na akili.
Raundi hakuna kulia.
Mimi nataka niambie watu hivi. Nimesikia wakileta mada hapo, nauliza Raila akienda AU akianguka anaweza rudi asisapotiwe na watu wa Mount Kenya ama watu wa Mount Kenya watachukua Kalonzo Musyoka? Mimi nataka niwaambie for free. Kikuyu hata muende wapi mrudi wapi, haizi kupatia Raila. Hapa Raila haizi patiwa, maybe wakufe na Kalonzo. Kwa sababu Kikuyu anajua akiekelea Raila kwa betting, betting itaanguka. Raila atapata, lakini bado atawachilia iende. Utasikia akikuja akisema ati mamba sijui imefanyikaje kwa mtoni.
Kamera mari ni kete los kamera mari ni.
Sasa itabidi tu wapatie Kalonzo.
Koso en sawa kamano.
Na hiki kitu nawaambia free. Raila anakuanga president. Lakini kitu Raila anaogopa kuwa president ni kitu ngapi? Moja. Raila anajuanga kuwa president, jina Raila itakuwa imeisha. Tutakuwa tumeandika tu gazeti Raila alikuwa president, nikaenda hivyo. Ndio kwa sababu Raila anatakanga kikua kura ikiisha, aitishe maandamano, akishaitisha maandamano ndiye aenda fanya handshake. Hiyo ndio kitu ya Raila anafanyanga.
Unaongea juu ya baba.
Raila anakuanga president, mimi si wadanganyi. Hii uchaguzi yote Raila anapitanga.
Unaongea juu ya Raila Amolo Odinga.
Lakini shida ya Raila ni shida kitu moja.
Wewe.
Hatufikishangi hiyo kana yenye tunaendanga. Tunaendanga tunapata kana kama mamba iko. Mimi nataka niwaambie mandugu zangu Wajaluo, tufungue akili bwana. Tumechoka na Raila hata sisi.
Sema wewe.
Tumechoka na Raila
Tumechoka.
Tumechoka na Raila. Raundi tuamue.
Umechoka na wewe, enda.
Sawa. Nataka niwaambie kitu moja ndugu zangu. Huyu mzee ameweka watu Kalonzo nywele ikaisha kwa kichwa kwa sababu yake. Na Kalonzo, mimi nataka nikuambie, sasa ni wakati wako wa kusimama kama president 2027.
We. Oda, mada ni gani?
Hiyo ndio mada, spika.
Mada ni gani?
Hiyo ndio mada.
Mada ni gani?
Nani muende kwa mada.
Mada gani usome ndio hii.
Mada ni gani?
Hiyo ndio soma mada.
Mimi nataka niambie Kalonzo Musyoka, wewe ni mwanaume pia ulitahiriwa. Simama kidete kuwa president wa hii Kenya. Hii kitu mtu anajaribu tu. Hata Kalonzo Ruto alisimama akajaribu. Mimi nataka niambie Wajaluo, tumechoka kufuata Raila kila siku.
Sema wewe.
Kila siku kulia. Hata hii AU bado mtalia. Na mimi nataka niwaambie kitu moja. Msifungue macho nyinyi. Ndio kwa sababu sisi Luo Nyanza tuko maskini. Tunafuata mtu mmoja. Yeye anaenda na benefit zake na nyinyi mnabaki.
Ushaifungwa kidemokrasia.
Wewe kwanza enda ukitafute kazi.
Ushaifungwa.
Watu wana kazi wanasupport Raila wanahangaika.
Ushaifungwa jela. Ushaifungwa jela.
Ah, nani?
Ushaifungwa jela.
Sisi alifungwa jela kwa kupenda kwake.
Ushaifungwa jela. Unaongea hii.
Alifungwa jela kwa kupenda kwake.
Songa ng'ano kanyo.
Mimi nataka niambie Wakenya, sisi tumechoka kama vijana. Tuwezi kufuata viongozi miaka nenda miaka rudi, kiongozi mmoja kusimama mara tano tena mara ya sita, hiyo ndio uongo. Aende tu. Sisi tutaka kudanganya. Mimi ni Mjaluo na nimezaliwa Ujaluoni.
Wewe sio Jaluo.
Nataka niwaambie for free, waje waende.
Wewe sio Jaluo.
Wewe ukisupport Raila support, lakini sisi tumeamua hatutaki Raila raundi hii, aende. Hiyo tunasema.
Ni nini unafanya karibu na msichana?
Oda, oda, oda.
Wewe ni mwanamke.